Oh, yes. Dada Kitchen wishes you a Merry Christmas.
And a Happy New Year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
Please contact them with their number indicated on the screen.
Dada Kitchen is there for you this festive season.
Dada Kitchen is there for you this festive season.
Yes. Hebu pika ugali bwana. Hey, bwana. Yes. Hello, my world people. Yes, my everywhere people. This is director, your director, Jay, and I always say thank you for your support, love, and everything. Guys, as you can see, I think my outfit will tell you vile siku imekuwa mrefu since morning. And since sijui ni saa ngapi, saa ilikuwa around 4, 5, I mean 5 ndo nimetoka kwa hii keja, na I think nimekuwa na the worst day leo. Nimezunguka almost kila mahali. So vile tulitoka pale na Kamacha, tulienda Kara obvious, tukaenda pale tukatumana huko ndani. Guys, before niendelee sana, nasikia nimebeat, so saa ingine nasahau. Pole bro. Niko na Mr. John kwa nyumba and nashukuru sana.
Yes. Thank you.
Kiona amekuja hapa hivi it's around saa 6 saa hizi inaelekea ya usiku. In fact hata ishaingia saa 6, that means angenipata pale. Sijui labda umepitia kwa ofisi.
Hey, ilikuwa lazima nipitie.
Ehe. Yeah.
Nikaangalia huyu hiyo masaa.
Yeah.
Though nilikuwa nashuku unaweza kuwa area, lakini nikaona wacha tu ni confirm kwanza before nifike huko.
Yeah. Unajua mimi ofisi hata saa ingine natokanga saa 7, saa 8.
That's why I had to confirm.
Yeah, kama wakati wa DNA tumemaliza almost saa 7 na walikuwa natoka. Tukaenda.
Lazima vurugu huku ilikuwa mingi.
Ai. Tukatoka tukaenda, manzi sijalala kama siku mbili hivi. Anyway, ukoje?
Mi niko poa kabisa. Mi nimekuwa tu mtaa nikiuza hizi chat zangu kama kawaida.
Kama kawa, busy kwaje?
Hey, busy, kanafunguka funguka. Nashukuru. Busy iko sawa. Tunashukuru Mungu tu. Unajua kile kidogo umepata unafaa umshukuru Mungu.
Na appreciate.
Ili ukiongea, hii unafaa u appreciate. Juu kama huwezi appreciate hii ndogo, hata ukipewa kubwa, it will be meaningless.
Hawezi. Very true.
Yes. Sasa nimekuwa aso kama kawaida, alafu ma late late hours mi naona message ya Albanas. Nashindwa Albanas, kwani kunaendaje?
Albanas moja.
Albanas moja.
Albanas tumeshinda tukimtafuta the whole day.
Imagine, niruhusu nikusomee. Message ndio, hello bro, umeshindaje na unaendelea aje? Hope uko poa. Najua kwa hizo siku chache my mom amekujua na amekupenda zaidi kuniliko. Amekuchagua zaidi yangu. Anyway brother, najua kile nataka kukuambia utafikisha, na nataka you tell my mom nampenda sana na muhakikishie niko sawa pamoja na Zawadi. Nimeona tracks na najua mnanitafuta sana. Zawadi anaendelea poa na siwezi taka kuwa mbali na yeye kwa sababu ni mimi ndiye nimemlea kutoka akuwe tumboni, na mzazi sio kuzaa tu, but mzazi ni mwenye amelea mtoto. Mimi hata mnitafute aje, you are not going to get me soon. But najua utaambia Director J wa kwanza ndiye au wengine baadaye. Bora message yangu ifike na have a good day. I'm enjoying mine. Bye bye.
Amekutumia saa ngapi?
Si unaweza confirm saa mwenyewe.
Saa 3. Na si ungenipigia masaa. Huu msee tumeshinda tukimtrace the whole day. For real.
Nilikuwa najaribu kupigia lakini namba yangu nilikuwa naona busy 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 busy. Ningefanya aje? I tried to call you lakini namba yako ilikuwa inaona tu busy, saa zingine inaingia mteja.
Ngoja, hebu jaribu kuipiga saa hii inaingia. Jaribu kupigia namba tu sasa. Kuna vitu zingine umechat? Hebu.
Nikamwambia Albanas uko wapi? Unajua Mama Zawadi amefaint kwa ofisi ya Director J na wako kwa mapolisi wakikutafuta. Wewe jaribu ongea na Mama Zawadi at least ajue kwenye huko, pia ajue kama labda kama wewe ndio kuna mtoto wake juu si unajua obvious mzazi.
Si ungeniambia hii wakati.
I tried to call you lakini namba ilikuwa inaingia mteja. Sasa hii ndio message alinitumia, idiot, huyo sio mwanamke, huyo mwanamke ni shetani ya mtu. Wacha alielia kwanza kasi ya mwanamke.
Kumaanisha kwa tu mahali amepumzika tu.
Ana watch tu kama video.
Anawawatch tu.
Unajua hii simu ya huyu msee tumetrace mpaka na huko sijui ka kijiji fulani kanaitwa sijui Vumilia na huko ukipita Donholm ukienda hivi.
Mm. Mm. Mm.
Tukafika huko signal ikapotea. Tulikuwa tuna msee mmoja DCI tu mmoja beshte yangu.
Mm.
Penye unaniona sasa hivi venye nimetoka. Ikapotea signal ikapotelea ni hivyo, ikabidi sasa akaniambia mpaka aende headquarters wachukue nini hiyo kesi ichukuliwe sasa nini kila kitu ndio waende, kwa sababu vile tuliripoti hapa nini hapa station tulituma kwa hiyo nini kwa hao watu wanadeal na hizi makesi, wakatuambia mahali tunaweza pata hao nini wana trace vitu kama simu na nini na nini, tutadili na ma DCI wa cyber wenye wanapatikana nini Kiambu Road.
Mm. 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 Mm.
So nika have kupigia jamaa fulani beshte yangu DCI, so yeye ndo amenitracia, kanitracia akaniambia hiyo signal inapatikana Donholm, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Si tumeenda hivyo tukaingia ndani, tukaingia mpaka kwa kijiji.
I don't know.
So place tumefika, hiyo signal imepotelea tu from nowhere, ikapotea tu, yani imepotea tu design, sijui hapo, sijui hadi huyu msemi ameni, but hakuwa anatumia mitambo zao, alikuwa anatumia tu simu yake.
Ni kama aliwaona kwa umbali ama. Mm. Mm.
So akaniambia lazima arudi nini achukue sasa mitambo zao ndo nini.
Ndio arudi.
So ikakuwa tena ni late na nini na nini na nini, ikabidi kwanza nikuje kupumzika. Hata mimi nilikuwa sasa nipige update moja ama nilale mpaka vile kila kitu itakuwa sawa.
Wow. Mimi alinitumia.
Hebu jaribu kupiga hiyo namba tena sai tafadhali.
Wow.
Hai. Hai ya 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 ya. Hii maneno imekuwa tu serious manzi.
The person you've called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Unajua one thing mimi kitu nafanya, kitu mimi nahofia ama kitu imeni stress the whole day ni mtoto.
Mm.
Mi najua at the end of the day mtoto is innocent.
By the way ni mbaya. Kabisa, na mtoto ni wa mama.
Unajua, okay, mi nimeona kama acha aki act vituko hapa pale. But at least vituko za leo.
Mm.
Although nilijiuliza maswali asubuhi hiyo mapema hivyo,
Mm. Mm.
kama acha anawezaje ingia bafu aoge ajipige ajipake nini, sijui kama umeona hiyo video, sijui kama umeiona, ajipake makeup kila kitu na akuje akipiga nduru.
Mm. Mm.
Okay, unajua kama angekuja labda akiwa hana nini, nafikiri the same same vitu zinanisumbua kwa kichwa ni the same same things zinasumbua watu, kwa sababu angekuja hata amevaa ile kitu ya night dress ama nini, although sijui kama ama angekuja na ile nini dressing code yake ya jana yenye alikuwa nayo, inge make sense at least venye alikuwa anaelezea, kwa sababu alielezea vile
Mm. Mm. Ha. Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
tulimwacha tumempeleka kwa nyumba vizuri, tukawacha alikuwa na mtoto vizuri, na tukamwambia kwa sababu Albanus anaweza kuwa noma, we funga ulale, jifungie ulale, akikuja mtakaa chini mfanye nini, muongee, unaona, ama yeye decide kitu atafanya, kwa sababu kama labda alikuwa anaogopa angechukua mtoto na wafanye nini, waende.
Yes. Mm. Mm. Muongee. Mm. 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 Na waende.
Sasa
Though pia hizo result kusound negative. Hey, pia hey, sio kitu kidogo. Ni kama vile pressure unaonanga mtu akiwa kwa line ya VCT akingojea result zake, alafu ziturn the other way round.
si rahisi bro, si rahisi.
Sio rahisi bro. Mm.
And
Lakini hata ikiwa aje, naye mtoto ni wa mama.
hawa wasee walikula cancel vizuri. Counseling ilikuwa wale wasee, Shem utakubali vizuri huyu mtoto, nitakubali vizuri. Na Shem the best part ni alikubali.
Mm. Mm.
Shem ako sawa.
Na hata akafurahia.
Shem, okay, mimi according to mimi sioni hata Shem kama anaweza affectika sana, kwa sababu hajamlea, hajafanya anything.
Hawezi affect hata mimi hata. Mm.
So Albanus ako na right. By the way, hata kama ni wewe tu, just jiweke kwa kiatu ya Albanus kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Kidogo tu, usikae sana hapa ndani.
Mm. Yes.
Jiulize tu, uraise mtoto. Okay, umengoja mtoto labda akazaliwa miezi 9, then ukamlea mpaka amefikisha labda mwaka, sijui ni mwaka na miezi ngapi, sijui ni amefikisha mwaka, sijajua kale katoto kana miaka ngapi ama miezi ngapi.
Mm. Mm.
Ukiangalia mtoto mwenyewe ako healthy, ako sawa, kila kitu iko sawa, alafu upate mtoto si wako.
Mm. Mm.
Me I've seen nani amekuja hapa akiwa amebeba huyo mtoto.
Mm.
Kama ameachiwa na Kamacha.
Yes.
Albanas.
Eh.
Alikuwa amembeba na nini hivi na maleso.
Vizuri.
Wallahi bilahi ni nakwambia ukweli, sikudanganyi.
Eh. Eh.
Hapa kwangu.
Eh. Wow. It is too disappointing.
Lakini si hata yeye basi angefanya hivi, kama ni break anataka kujipea, angepeana tu mtoto kwa mama yake.
Ampe mtoto. Na ajitoe. Na ajitoe. Because at long last, Jay, most of the enemies we have today, hata wewe wenye unaweza kuwa nao, lazima hao ni watu marafiki umewahi saidia sometimes back.
Yeah. Very true. Very true.
Na hizo negativity za na watu kufanya hiyo mambo mabaya ishi, yani haifai ikulinde kuendelea kufanya mema, because watu watakuwa tu and they will disappoint you.
We,
People are meant to disappoint other people.
jana ulinipigia simu ukiniambia ati sijui nini nimekutendekea tena.
Eh. Jana.
Unajua hii dunia tena iko na vituko mingi sana.
Wa, wa, wa. Hii dunia jana na
Ukuwe careful vile umeonekana hapo, umeonekana na over 100,000 people, bro.
by the way, that's true.
Eh, you be careful.
That's true. That's true.
Nini ilitokea?
Nili
Sikukuelewa. Unajua mimi uliniambia na mimi napelekwa mbio na hizi vitu hapa pale.
Oh, iza iza iza.
Bro, mimi nalalanga kama masaa mawili matatu. Ikienda sana 4.
Inaeleweka.
Yeah. Hebu niambie.
The nature of your work inaeleweka. Mi nilikuwa hii maeneo ya Kayole. Unajua hizi chat sana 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 huwa zinaenda ghetto, zinaendaga ghetto sana. Matajiri wananunuanga hizi chat sana, zinaendaga ghetto sana by the way. Uzuri wa matajiri nao huwa wanapenda kupromote art. Kitu imechorwa tu vizuri ya watu, matajiri huwa watapromote wholeheartedly.
Eh. Eh. Hawataki hizi nini?
Ah, hawatakangi vitu kama hizi hizi.
Hizi za machine.
Eh, hizi sijui ati kalenda sijui nini. Aya, ukienda hata kwa charts za shule, matajiri wataenda kununua wapi?
Eh.
Super. Hawatapata time ati ya kutembea ati watatafuta yoka. Kwa hivyo hizi nini mageto mageto geto hivi, ah, vitu zinaendaga sambamba sana. So nilikuwa hii maeneo ya Kayole. Eh, hii mtaa place ingine hapo inaitangwa Masimba, sijui kama umewahi sikia.
Nishafika huko.
Masimba hiyo place Bishop Manyora alikuwa ameweka kanisa.
Hapo sasa kuna mjamaa alikuwa ananiuzianga maembe hapo kitambo nikiuza matunda.
Ah, hapo tu Masimba kuna place, kuna hii side sijui nitaiita aje, Bishop, kuna place Bishop Manyora alikuwa ameweka kanisa.
Hapo sijui
Before sijui nisikia amehamia wapi. Sasa mimi nimebana tu na machat zangu.
hapo lakini
Unajua unabebanga lazima ubalance. Hizi kubwa nyuma, sijui kama umewahi, obvious ni tunakutananga na unaonaga vile huwa anabeba. Hizi refu hivi pande ya mbele, hizi nini pande ya nyuma una balance hivi. Saa msee alitokea from nowhere. Hizi za nyuma zirurushwa zikapita ni kama zinapita na kichwa yangu. Nikaenda kuanguka huko. Kushtuka shtuka nini inaendelea ukapata sasa nimekanyagwa kichwa. Kenye nilikuwa nimeuza na simu zikapotea.
eh?
Ai. By the time nipate fahamu hapo. Tena niko mbali huko Kayole and I have to come all the way from Kayole to huku. Ai.
Uliripoti?
Sikuripoti.
Mbona? Walikupora kama ngapi hivi?
Ai, nilikuwa nimeuza zilikuwa chat sijui tisa. Nilikuwa nimeuza chat I think ilikuwa 900.
900.
Kwa hiyo kama sio bahati nilitembea tembea tu nikauza ingine moja nipate fare.
Pole bro.
Ah, thanks, thanks. Na inaeleweka ni life ya Kanairo. Najua pia Kanairo soko imechafuka kila kona. Juu hakuna makazi. Alafu unajua kazi ikipungua nayo crime rates huwa zinapanda.
Unajua John, nikwambie kitu. Say that maybe we are discussing history ya kama chama nini, but one thing nikwambie, since nikumeet you're different.
What do you mean?
Kupata kijana anajitafutia hapa nje, more especially kazi kama hiyo unafanya si rahisi. Ulisema ulikuwa unataka kuendelesha shule campus, kitu kama hiyo.
Eh, college eh.
Huku join bado?
Bado bado bado.
Huko umejoin? Trust me. Every day ukiomba, ambia God, I want to finish what I started and I want to be who I want to be.
Amen.
Venye unazungusha hizo charts ukiuza hivyo, mimi nilikuwa nazungusha maembe hivyo.
Kuna box zingine nilikuwa nazizungusha hivyo.
Maembe.
Hata juzi nimekutana na fan wangu mwingine hapa juzi tu. Akaniambia, na si wewe ni yule nilikuwa nakuuzia maembe wewe?
Kamwambie ndio.
Nikamwambia kwani ni nani? Si ni mimi.
Eh.
You see? So acha nikwambie kitu. Endelea na hiyo roho.
I will.
Na the more uko hapa hivi kusupport hii familia, endelea hivyo.
I will keep on fighting. I will.
Maybe somebody from somewhere might be your blessings.
Naweza guzwa.
Might be your blessings.
I hope so. I hope so. Unajua?
Inaweza kuwa kujuana na mimi wewe kujuana sisi hivi, labda wewe ni malaika wangu ama mimi ni malaika wako, haujui.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
At the same time, inaweza kuwa mimi ni shetani wako ama wewe ni shetani.
Enyewe.
Kwa sababu usi expect Mungu uone image yake. When somebody comes in your life and drops a single blessing in your life, that is God.
Amen.
So, I'm sorry for that.
Thank you.
I'm sorry for that. Na sisi tutajaribu mahali popote. Other thing pia watu wamekuwa pale wakiulizia sana namba yako. And wengine ni kama wanaona ni kama sitaki kuwapatia namba yako. Nakumbuka nimekuuliza hii swali niwapee, unaniambia ngoja mimi nitakuja kukuambia. Is it true ama ni mimi naweka maneno kwa mdomo? Waambie tu.
Ni ukweli.
Kwa nini hujakuwa ukitaka kupeana namba? Hebu niambie.
Wakati huko umefika. Juu Biblia pia inasema when the right time comes, he who created heavens and earth will make it happen.
Yeah.
Kwa nini tuharakishe tukijua siku fulani ndio hiyo siku?
True.
Unajua pia Mungu niko sure kuna mamilioni ameniwekea pale mbele hivi. Lakini saa hii nang'ang'ana, hawezi nipea tu milioni. Ananiona hapa duniani. Hawezi nipea tu milioni 1 nikulange. Na alafu adeduct ya future.
There's no need.
There's no need because I believe that time, the difference as to why I'm here and not there is T, and it belongs to time.
Yeah.
And when the right time comes, he will make it happen. I believe so.
When the right time comes, he will.
He will make it happen. He who created heavens and earth.
You know, I like the way you speak. Man, manzi, nasikia nimebeat lakini manzi unani encourage hata nasikia kuendelea na hii interview.
Ni kujaribu tu.
But one thing nikwambie bro, doesn't matter when ama how. But one day utakumbuka Director J alikwambia hivi, you gonna make it.
I believe so. You know hata Thika Road haikujengwa ni siku moja. Hata Expressway haikujengwa. It took some time.
Na walifunika.
Lazima wangechimba, wamwage maram, maji. Yani it's a process. Lazima walengelee everything.
Na do you know one thing funny? Na hizo vitu mzuri. Wakijenga hivyo vote walifunika.
Yes.
Kumaanisha mtu yote angepita pale kando, hangejua ni nini kinaendelea pale.
Angejua.
That is what God is doing in your life.
Amen.
Haujui kitu anafanya.
That's true.
So siku yenye utatokea hivi, watakuja kuona umejenga ghorofa kama hii.
Hallelujah.
Sasa bro, pole lakini kwa hiyo mi sina maneno mengi.
Thank you very much.
Guys, I was only updating you on what.
And sorry for coming to your place at this time of the night.
Hapana.
Unajua sio kawaida na labda huko una expect.
Nikwambie kitu. Sometimes they say when you're choosing a wife, choose somebody who will understand you. So I think this,
At least you chose somebody who can understand you, eh?
yeah.
That's great.
So this house isn't mine, eh? Ni ya wife. And she used to understand me even before I got the office.
Okay.
So I don't think one client can make a difference. I understand, and she'll always understand.
That's great. That's great.
Yeah.
I pray that may God bond you with the strings of love that can never be broken.
Amen.
Amen.
And guys, sina maneno mengi ya kuongea. I think I've updated you. Najua ni wengi sana mmenipigia simu, nini kinaendelea, what is going on guys, that is what is going on right now. But hii maneno John amekuja nayo, I hope it would help tomorrow to get it done, kwa sababu tumekuwa na hizi maneno sana, tumechoka kushinda tukifuatana na hii maneno. And I appreciate for you all for your I don't know. Yaani mko na support ingine sijui nitaisema aje. I love it and I always appreciate that one. Thank you. May God bless you wherever you are. Kama unaenda kulala, lala smart. Kama unaenda kuamka, chapa kazi smart. God ako na wewe. One Kenya, one love.